A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa taufiki za Mola wetu subhana, tumerejea tena katika darsa zetu katika kitabu hiki cha Al-Matjaru Rabih alichokikusanya Al-Hafidh Al-Imamu Dimyati rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a. Na tukiwa katika hatua za mwisho mwisho katika kukikamilisha kitabu hiki, katika wakati tukiakhirisha darsa zetu, tuliingia katika mlango wa 14, mlango ambao Sheikh rahmatullahi alayhi aliupa anwani inayosema abwabul adabi, abwabul adabi wazuhudi wa ghairiha, kwamba mlango huu au milango inayohudhurishwa mbele yetu ni milango inayohusiana na masala ya adab, ni milango inayohusiana na zuhudi na mambo mengine katika mambo ya khairati. Na milango hii shekhe alianza kuifungua kwa mlango uliosema thawabu husni lkhuluqi wa fadlihi. Mlango huo aliupa anwani inayosema thawabu anazozipata mtu atakayejipamba na tabia zilizo nzuri na fadhila za huko kujipamba na tabia zilizo nzuri. Mlango huu shekhe aliufungua kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni aya ya 4 katika Suratul Qalami, akimsifia kiongozi wetu Nabii Muhammad kwa kusema wa innaka la ala khuluqin adhim. Lakini kwa upande wa hadithi, hadithi ya mwanzo shekhe aliyoiweka katika mlango huo ni hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hiyo anasema inna min khiyarikum, hakika katika wale wabora wenu, ahsanakum akhlaqa, ni yule mzuri wenu katika tabia. Kwa hivyo katika huu mlango wa 14 ambao shekhe alisema una abwabul adabi wazuhudi wa ghairiha, tulikuja katika mlango wa pili aliyoupa anwani iliyosema thawabul hayai. Mlango ulielezea malipo na thawabu anazozipata Muislamu atakayejipamba na kuwa na sifa ya haya. Haya ni katika kitu kikubwa sana, kitukufu sana ambacho Muislamu anatakiwa awe nacho. Na katika jumla ya sifa alizokuwa nazo Bwana Mtume, alikuwa na sifa ya haya. Hata watu wa sira wakaandika kana shadida alhayai watawadhui. Haya yenyewe tunayoisoma hapa ni haya ya kumuonea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba amekukataza jambo fulani usilifanye, uwe na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asije akakuona unafanya jambo hilo. Lakini haya hiyo hiyo ikuoneshe wewe uone haya kwamba Mungu amekutaka katika swala ya magharibi akukute unaitekeleza, uwe na haya kwamba isije ikatokea wakati wa magharibi umeingia alafu wewe haumo katika watekelezaji wa swala ya magharibi. Kwa hivyo tunapozungumza haya iwe hiyo, sio tunazungumza haya mtu na mkewe, eti mume anashindwa kwenda shambani, ukiulizwa bwana mkubwa vipi, namuonea haya. Huo sio haya, ni uzebwa. Umefahamu eh? Kwa hivyo tunaizungumza haya kumuonea haya baba, kumuonea haya mama. Amekuamrisha jambo mzee wako, alafu kuto kulifanya lile jambo. Hiyo ndiyo haya ambayo tunaizungumza, thawabul hayai. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika jumla ya maneno yake anasema al-imanu bid'un wa sab'ina au bid'un wa sittuna shu'ba, imani ina vipengele hivyo au ina mafungu hayo. Afdhaluha, koliti ya juu kabisa katika imani, la ilaha illa Allah, kushikamana na tamko hili katika maisha yake mwanadamu. Lakini wa adnaha, daraja ya chini ya imani, imatatul adha ani tariqi, ikiwa mtu ameona kuna tatizo njiani, kuliondosha tatizo hilo ili Waislamu wasipate madhara ya hilo tatizo. Akasema Mtume, walhayau shu'batun minal imani, na haya nayo ni katika sehemu za imani. Sasa leo kwa fadhila za Allah tunaingia katika thawabu sidiki, suala zima la kusema kweli, jambo ambalo kwa sehemu kubwa limepotea katika jamii ya wanadamu katika zama zetu. Lakini hakuna kitu kilicho bora, hakuna kitu chenye sharafu, hakuna kitu kinachomsogeza mtu kwa Allah kuliko kuwa mtu mkweli. Subhanahu wa ta'ala anasema, walau sadaqullaha, kama watu wangelimwambia kweli Allah tabaraka wa taala pale wanaposema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ikawa maneno haya wanayazungumza kikweli kweli wanaposema alhamdulillahi rabbil alamin, lakana khairan lahum, ingelikuwa kheri kwao. Lakini wengi wanasema ashhadu an la ilaha illa Allah ala tarafi lisani, katika ncha tu ya ulimi, hawaishi na hiyo ashhadu an la ilaha illa Allah. Kwa hivyo leo tuko katika thawabu sidiki. Qala Allahu ta'ala, hadha yaumun, Siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala akishakuwakusanya viumbe wote, wa mwanzo na wa mwisho, weupe na weusi, wafalme na watawaliwa, matajiri na mafukara, akawakusanya katika uwanja wa hisabu. Tangazo la kwanza atakalolitoa, hadha yaumun, hii siku ya leo ni siku yamfau sadiqina sidiquhum, wale waliokuwa wakweli kule duniani ukweli wao leo ndio utakaowanufaisha. Hadha yaumun, hii leo ni siku yamfau sadiqina sidiquhum, wale waliokuwa wakweli duniani ukweli wao utawanufaisha leo. Lahum jannatun tajri, wameshathibitikiwa na mabustani yanapita chini ya mabustani hayo al-anharu, mito, tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, maisha yao katika neema hizo ni milele. Radhiyallahu anhum, Mungu wakati huo atakuwa yuko radhi nao, waradhu anhu, na wao wataridhika na Allah kwa neema alizowaneemesha. Dhalika alfawzu alazim, siku hii nzito kupata uhakika wa neema kama hizi, Allah anasema dhalika huwa alfawzu alazim, huko ndiko kufanikiwa kuliko kukubwa. Aya hii kaifuate katika namba 119 katika Suratul Maida. Hiyo ni faida ya kwanza ya wale wanaoishi na ukweli. Kauli nyingine subhana anaizungumza katika Surati Tauba aya ya 119, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, ittaqullaha, endeleeni katika maisha yenu kumuogopa Mwenyezi Mungu. Endeleeni katika kazi zenu kumuogopa Mwenyezi Mungu. Endeleeni katika vyeo vyenu kumuogopa Mwenyezi Mungu. Lakini wakunu maa sadiqin, kuweni katika kundi au pamoja na wale watu wenye tabia za kusema kweli. Kuweni kundi hilo ndiyo kundi la mafanikio. Wakunu, kuweni maa sadiqina, pamoja na wenye kusema kweli. Anasema tena subhanahu wa ta'ala, akielezea fadhila za kusema kweli ndani ya aya ya 23 katika Suratul Ahzabi, anawasifu wenye kusema kweli, anasema minal mu'minina rijalun, katika waumini wako mabwana, sadaku, wamesema kweli na kuthibitisha maahadullaha alaihi, kile ambacho walimuahidi Mwenyezi Mungu juu ya kitu hicho. Faminhum, katika hao waliosema kweli na kutekeleza ahadi, man qadha nahabahu, miongoni mwao yuko aliyemaliza uhai wake. Wa minhum man yantadhiru, na miongoni mwao yuko aliyohai anangojea. Wama badalu tabdila, kile walichokiahidi hawakubadilisha hata nukta moja. Wama badalu tabdila. Huyu anaitwa Anas ibn Nadhri, ami yake Anas ibn Maliki hakuhudhuria katika vita vya Badri, akampa ahadi Allah, Akasema, ikiwa Allah atanihudhurisha katika vita vya kuipigania dini yake, mimi sina ninachokisema, lakini Allah ataona nitafanya nini kwa ajili ya dini yake. Allahu akbar! Akahudhuria katika vita vya Uhudi. Bwana alipigana kiasi cha kwamba mpaka vita vimemaliza, maswahaba wenzake hawakuweza kumjua kuwa huyu ni Anas ibn Nadhri. Katika mwili wake hakuna sehemu iliyo salama, kila sehemu pana panga au mkuki au mshare. Hakujulikana hii ni maiti ya nani, mpaka alipokuja dada yake akaja kumjua kwa alama iliyo katika kidole chake. Ndipo Mwenyezi Mungu akateremsha aya hii ya kutoa hongera kwa watu walio na ukweli, mfano wa Anas ibn Nadhri, minal mu'minina rijalun sadaqu, wamesadikisha, wamesema kweli, wametekeleza ma ahadullaha alaihi, kile walichomuahidi Allah. Faminhum man qadha nahabahu, miongoni mwao wapo waliomaliza uhai wake. Wa minhum man yantadhiru wama badalu tabdila. Muislamu hatii ulimi puani, shafahamu eh? Haweki ahadi alafu akenda kinyume na ahadi, haweki hivyo, hawi na tabia hiyo muumini. Kwa hivyo ndio anawasifu Mwenyezi Mungu wenye kusema kweli. Vile vile akiendelea katika sura hiyo hiyo Al-Ahzab 24 anasema ameiweka siku ya Kiyama Allah liyajzia Allahu sadiqina bisidqihim, kwa madhumuni mamoja tu, aweze kuwalipa wale waliokuwa wa kweli kwa sababu ya ule ukweli waliouonyesha. Liyajzia Allahu, kwa madhumuni Mwenyezi Mungu awalipe akina nani? As-sadiqina, wale wenye kusema kweli. Waislamu tunatakiwa ukisoma bismillahi rahmani rahim, ile alhamdulillahi rabbil alamin, uwe mkweli kwamba ni kweli kila sifa njema anastahiki Allah Bwana wa viumbe wote. Lakini ukifika iyyaka naabudu, maneno haya uyaseme katika hali ya ukweli na uyathibitishe kwa matendo kwamba wewe ni yeye Allah peke yake ndiyo unayemwabudu. Uwe mkweli. Ukisema ihdina sirata almustaqima, uwe mkweli katika haya maombi yako, ya Rabbi, ya Rabbi, tuongoze katika njia iliyonyoka. Wakati mwingine haya maneno tunayasema, lakini tunayasema katika ncha ya ulimi. Tukitoka nje ya swala zetu, yale tuliyoyasema ndani ya swala zetu tumeyaacha hapo hapo. Huko sasa tunashughulikia dhaiati, tunashughulikia mazao, mashamba na kadhalika, ofisi. Yale tuliyomwahidi Allah katika swala hatunayo katika maisha yetu. Sasa Allah ameiweka siku ya Kiyama, liyajzia Allahu sadiqina bisidqihim. Tukiendelea katika thawabu sidiki, kauli ya Mwenyezi Mungu katika aya ya 35 Suratul Ahzabi, subhana, anasema a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Hawa watu wa kweli Mwenyezi Mungu amewaandalia vitu viwili vikuu. Kitu cha kwanza amewaandalia msamaha kwa yale madogo madogo watakayotekeleza.
Jambo la pili, ajran adhima, amewaandalia malipo makubwa sana. Vile vile Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Zumar akielezea thawabu na malipo watakayoyapata watu wema, watu wa kweli, aya ya 33 mpaka ya 35 anasema walladhi jaa bisidqi, na yule ambaye aliyekuja akiambatana na ukweli, huyo si mwingine ni Nabii Muhammad, ndiyo amekuja akiambatana na ukweli. Walladhi jaa bisidqi wasaddaqa bihi, alafu ule ukweli wenyewe ule, wasaddaqa bihi ulaika humul muttaquna, si ndivyo ilivyo eh? Walladhi jaa bisidqi wasaddaqa bihi, alafu kaja na ukweli, yeye mwenyewe akauamini ule ukweli. Kuna watu huwa wanasema maneno lakini wao wenyewe hawayaamini wanayoyasema. Umefahamu? Na hapa pana fitna kubwa katika hilo, kwamba kuna watu hasa wa duniani hapa, mara nyingi anasema maneno yeye mwenyewe anaamini kwamba haya siyo ya kweli na wala haya hayatekelezeki, lakini Mtume amekuja na ukweli, alafu yeye mwenyewe ule ukweli akawa anauamini. Tumefahamiana? Sasa wale waliouamini ukweli aliyokuja nao Nabii Muhammad, ulaika humul muttaqun, hao ndio watu wenye kumcha Allah. Amewaahidi nini Allah? Anasema lahum ma yashauna inda rabbihim, hawa mbele za Mola wao watapata wanachotaka. Mwenyezi Mungu hakusema tena wana matunda, wana hichi, wana kile. Yawezekana kibinadamu unaweza ukamwahidi mtu nitakupa hichi, pengine yeye hajakipenda. Ndiyo Mwenyezi Mungu akaja katika sura hii, lahum ma yashauna, watapata wanachotaka wao. Wanataka nini? Mungu atawapa wale waliouamini ukweli aliyokuja nao Nabii Muhammad. Na ukweli aliyokuja nao Nabii Muhammad umebebwa na kitabu alichokuja nacho Nabii Muhammad. Ili uyapate malipo haya, unatakiwa kuishi na kitabu alichokuja nacho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tayib, ulaika humul muttaqun lahum ma yashauna inda rabbihim dhalika jazaul muhsinin, hayo ndiyo malipo ya wale wenye kufanya matendo mema. Kwa hivyo katika jumla ya matendo mema mtu kuwa mkweli, katika jumla ya matendo mema kuamini ukweli aliyokuja nao Nabii Muhammad, malipo yao ni kupata wanachokitaka wao siku ya Kiyama. Dhalika jazaul muhsinin. Anasema subhanahu wa ta'ala, amefanya hivyo liyukaffira Allahu anhum, ili Mwenyezi Mungu awasamehe, awafutie aswa alladhi amilu, yale makosa walioyafanya, wayajiziahum, alafu awalipe biahsana, malipo yaliyo bora na yaliyo mazuri zaidi, alladhi kanu yaamalun, ya yale matendo waliokuwa wakiyafanya. Allah atawalipa biahsana. Sawa, kama wewe umefanya hasan, Mungu atakulipa ahsan. Halipi sawa sawa, eh? Lazima yeye azidi. Liyajzia Amefanya hivyo subhana ili apate kuwalipa ajrahum, malipo yao, biahsana, kwa malipo yaliyo bora zaidi, alladhi kanu ya'malun, ya yale matendo waliokuwa wakiyafanya. Aya hizi kwa ufupi, Shekhe Al-Imamu Dimyati rahmatullahi ametukusanyia kwa ufupi kutuelezea fadhila na ubora watakaoupata wale watakaojipamba na sifa ya ukweli. Ama kwa upande wa hadithi, hadithi ya kwanza, an Abi Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu qal, hadithi inatokana na Amiri lmuminina khalifatu Rasulillah Abu Bakari radhiyallahu anhu. Abu Bakari ni mchache katika kupokea hadithi, kwa sababu Abu Bakari majukumu yake yalikuwa hayamfanyi muda mwingi awe pale na Bwana Mtume sallama. Kwa hivyo amepokea hadithi chache sana. Qala, anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisidiki, anasema Bwana Mtume, jilazimisheni, jilazimisheni kusema kweli, jilazimisheni kuwa wa kweli. Sio jambo jepesi mtu kuwa mkweli. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatumia, Mtume akatumia alaikum, jilazimisheni bisidiki, kushikamana na ukweli. Fa innahu, kwani ukweli, ma'al birri, ukiambatanishwa na wema, mtu ni mkweli alafu ni mwema, vitu viwili hivi akiwa navyo Muislamu, fil jannati, huyo mtu mtakwenda kukutana naye peponi. Asidiqu walbirru, Tulisema katika darsa la Qur'ani, kama hujamjua manil birru, rudi kule katika aya laisa albirru bi an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghribi walakinna albirra man amana billahi. Endelea aya, zimeelezwa sifa nyingi ili mtu awe katika darja na sifa ya kuitwa yeye ni nani. Sawa. Wa iyakum, tahadharini, tahadharini. Na neno hili linatumika katika kuhadharishwa watu na kuhofishwa. Wa iyakum, tahadharini, tahadharini, walkadhiba, na kusema uongo. Fa innahu, uongo, ma'al fujuri, ukikaa pamoja na uovu, wa huma finnar, vitu viwili hivi wenye kuwa navyo lazima apatikane motoni mtu huyo. Hadithi hii imekuja kwa ufupi. Riwaya nyingine, alaikum bisidiki fa inna sidiqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wala yazalu yasduku, mtu haachi kusema kweli hata yuktaba inda Allahi siddiqa, anaandikwa mbele za Mwenyezi Mungu huyu ni mkweli. Wa iyyakum walkadhiba, tahadharini na uongo. Fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur, mtu akiwa muongo anakuwa muovu. Wa inna alfujura yahdi ila nnar, na uovu unampeleka mtu motoni. Wala yazalu yakdhubu, haachi mtu kusema uongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaba. Nadhani ndiyo riwaya ya hadithi ya pili. Alaikum bisidiki fa innahu yahdi ila albirri wa huma fil janna, vitu viwili hivi vinampeleka mtu peponi. Wa iyyakum walkadhiba fa innahu yahdi ila alfujuri Uongo unampeleka mtu katika uovu. Wa huma finnar, na vitu viwili hivi akiwa navyo mtu atakwenda motoni. Sasa tunaposoma maneno haya, maana yake ushajua kinachompeleka peponi mtu ni nini. Kama unataka kwenda peponi, ushakijua cha kukupeleka peponi na ushajua kitu gani kinampeleka mtu motoni. Usije tena ukalalamika wakati tayari ushajua nikifanya hili na kwenda motoni. Ndivyo alivyotuelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo maana ya kusoma kwetu, maana yake haya tunayoyasoma kuyaleta katika maisha yetu. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajilazimishe, apambane na tabia zile chafu mpaka ang'oke katika tabia za kusema uongo. Sawa? Tayib. Hadithi yetu ya tatu, wa an Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljanna wa inna arrajulu la yasduqu hatta yakuna inda Allahi siddiqa, mpaka anakuwa mbele za Mungu mkweli. Wa inna alkadhiba yahdi ila alfujur wa inna alfujura yahdi ila annar wa inna arrajula la yakdhibu, husema uongo mtu hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka panagongwa muhuri mbele za Allah kwamba fulani ni muongo. Na kuna uwanja fulani wa kidunia, ukiuingia uwanja huo, maneno yako kwa 95% ni uongo mtupu. Huo uwanja huo hautajiki huo, lakini kila mmoja anaujua bila ya kutajiwa. Ukiingia uwanja huo, unaweza ukawaahidi watu maziwa ndio watakayochota katika mifereji, lakini huna maziwa wala huna hata hayo maji yenyewe, lakini utasema hivyo. Alafu ukiulizwa, bwana mkubwa vipi? Ah, yale yalikuwa maneno ya kutaka munimbe. Umefahamu? Sasa mtu akiwa muongo anaandikwa mbele za Mwenyezi Mungu ni muongo, na mtu muongo min ashabi nar, ni katika watu wa motoni. Tujitahidi tusijipambe na sifa za uongo. Sawa. Wa an Abdillahi ibn Amri radhiyallahu anhuma anna rajulan jaa ila nabii, mtu mmoja alikuja mbele za Bwana Mtume, faqal, akasema ya Rasulallah, ya Rasulallahi, ma amalu ljanna, nitajie ibada gani nikishikamana nazo nitakwenda nazo peponi ya Rasulallah. Qala, Mtume akamwambia asidiku, amali ambayo ukitaka uende nayo peponi ikufikishe peponi, asidiku, jitahidi sana kuwa mkweli. Asidiku, kuwa mkweli. Kwa nini ya Rasulallah? Idha sadaqa alabdu, Mtume anamwambia mja anaposema kweli, barra, huyo mja anakuwa mwema. Wa idha barra, anapokuwa mwema, amina, anaingia katika sifa ya imani, anakuwa ameamini. Wa idha amina, na mtu anapokuwa na sifa ya imani, dakhala aljanna, ataingia peponi. Sasa angalia Bwana Mtume Mwenyezi Mungu alivyompa kitu kimoja kinaitwa nini? Wanakiita subhanallah, ile limeniondoka, Allahumma salli wa sallim alayhi, yani firasa. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa firasa, yani vile anavyokuja mtu kumuuliza Anamuuliza kulingana na yule mtu hivyo alivyo huko. Kwa mfano, anakuja mtu anamuuliza, ya Rasulallah, nifahamishe mimi amali ya kunipeleka peponi. Huyu anamwambia, wewe amali ya kukupeleka peponi asidiki. Unajua Mtume sallama amegundua nini kwa huyo mtu? Ushafahamu eh? Tayari amejua kitu kwake yeye. Lakini mwingine anakuja, ya Rasulallah, anamwambia unataka kwenda katika jihadi, wewe jihadi yako nenda kawafanyie wema wazazi wako wawili. Watu wanakwenda jihadi, ya Rasulallahi, na mimi nataka nende, inawezekana nikabahatika nikafa shahidi. Anamwambia jihadi yako wewe nenda kawafanyie wema wazazi wako wawili. Unajua kagundua nini hapo Mtume? Shafahamu eh? Kaja mwingine, ya Rasulallahi ausini, niusie nishikamane na nini? Mtume akamwambia la taghdhab. Maana yake Mtume alikuwa na firasa, vile utakavyokwenda Mungu anampa ufunuo, anakujua wewe una tatizo fulani. Kwa hivyo kitu cha kwanza, kile tatizo lako ndilo analokwambia. Sijui umeelewa? Ndio utaona kila aliyekwenda kwa Bwana Mtume aliambiwa jambo fulani ashikamane nalo, hili litakupeleka peponi. Ushafahamu eh? Tayib. Kwa hivyo anamueleza hivyo Bwana Mtume. Wa idha amina dakhala aljanna. Qala, yule bwana akarudi kumuuliza tena Mtume, ya Rasulallah, ma amalu nari, je, jambo gani mtu akilifanya anakwenda zake motoni? Qala, Mtume akamwambia jambo la kumpeleka mtu motoni wala si kubwa sana, alkadhibu, mtu kuongopa tu, muongo yoyote anakwenda motoni. Idha kadhaba alabdu fajara, mtu akisema uongo mwisho anakuwa muovu. Wa idha fajara kafara, na akiwa muovu mwisho anakuwa kafiri. Wa idha kafara, na anapokufuru, yani dakhala aljanna, ataingia wapi? Motoni. Rawahu Ahmad. Hadithi ameirawi Imamu Ahmad. Wa fi isnadihi Abdullahi ibn Luhai'a wa hadithuhu hasanun, na hadithi za bwana mkubwa huyu zina daraja ya kuwa ni hadithi hasan. Hadithi yetu inayofuata, wa anil Muttalibi ibni Abdillahi ibni Hantabi an Ubadata bni Samiti radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama qal, Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwaambia masahaba zake, kama sisi tunavyosoma maneno yake hapa, anatuambia wafuasi wake, na mwenyewe alisema wapenzi wake, sisi tutakaokuja ambao hatukumuona, wale alioishi nao aliwaita masahaba zake. Mtume alipowaambia, jamani, mnawajua wapenzi zangu ni nani? Maswahaba wakahangaika sana, mwisho wakamwambia, ya Rasulallahi, tufahamishe. Kaambia, nyinyi maswahaba zangu na hamna sababu ya kuto kuniamini, kwa sababu tunaishi na nyinyi na mnayaona ambayo mnayaona, lakini watakuja wapenzi wangu, watakusanyika msikiti wa Meli Nne, hawakuniona lakini watanifuata na kuniamini, watayashika mafunzo yangu. Kwa hivyo sisi insha Allah ni katika jumla ya wapenzi wa Bwana Mtume. Allah tuthibitishe hilo eh?
Atuthibitishe hilo, tunajipachika pachika, laalla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra. Insha Allah tutakuwamo katika wapenzi wa Bwana Mtume. Tayib, anasema Bwana Mtume kutwambia wanadarsa, anatwambia nini? Idhmanu li sita, chukueni dhamana kwangu mimi ya kukamata mambo sita, nidhaminini mtayatekeleza mambo sita. Maneno haya mpaka leo Mtume anazungumza, maneno haya mpaka kesho Mtume atazungumza, muda wa kuwa hakijaja kiyama. Anazungumza na Waislamu, anasema idhmanu li sita, chukueni dhamana kwangu mimi kwa mambo sita, min anfusikum, kutokana na nafsi zenu, adhmanu lakumul janna, na mimi nakudhaminini, mkiyashika mambo sita nyie ni watu wa peponi, na kudhaminini mtaingia peponi. Unaonaje chombo cha habari kikiwa na mdhamini? Hakifuawi, eh? Kufuawa kule kwetu ni chakula kama vile shelisheli ukapika ukujua halikuiva, ndio tunaita kufuawa. Umefahamu? Au muhogo vile au ndizi, labda umepika bila ya kuzifunika, zinaiva zile za chini, huku juu chakula huwa kinaiva kwa mvuke, kwa kuwa hukufunika mvuke haukukaa, kwa hivyo shelisheli huku juu linakuwa halikuiva, tunaita kwa kinyumbani kwetu limefuawa. Umefahamu? Sasa ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama anatwambia idhmanu li sita min anfusikum adhmanu lakumul janna, na mimi nachukua dhamana kwamba mtaingia peponi na kudhaminini. Sasa tumetoa mfano, ikiwa redio, ikiwa chombo chochote cha habari, ikiwa kitu chochote kimepata mdhamini, kile kitu huwa kinasonga mbele, sio? Basi na Mtume ni mdhamini kwa watu watakaokuwa na sifa tano, sita. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Jambo la kwanza, usduku idha haddathtum, kuweni wa kweli mnapozungumza. Kama utachukua dhamana kumwahidi Bwana Mtume kutoka leo kwamba mimi sitasema uongo nitakapozungumza, na Mtume kashakuchukulia dhamana, we utakwenda peponi. Shafahamu hiyo? Jambo la kwanza, usduku idha haddathtum. Lakini jambo la pili, wa aufu idha waadtum, tekelezeni mnapoweka ahadi. Jama, mnatuahidi vitamu vitamu, tekelezeni zile ahadi zenu, tuone utamu wa vile mlivyotuahidi. Msipotekeleza ahadi, maana yake hamko katika dhamana ya Mtume ya kwenda peponi. Kama unataka kwenda peponi, umetuahidi wewe, tutekelezee hiyo ahadi, usirudi na maneno mengine. Shafahamu hilo jambo la pili. Jambo la tatu, wa addu idha utumintum, tekelezeni kwa ukamilifu zile dhamana mlizodhaminiwa. Wewe umepewa ofisi ya serikali, zile pesa za Wazanzibari wote, mayatima zinawahusu, masikini zinawahusu, matajiri nao wamo, madamu ni za Wazanzibari, hizo pesa sio zako wewe, umeambiwa ukae hapo kuzisimamia. Sio ndio umepewa uchochoro wa kuchukua pesa hizo uwasomeshe watoto wako skuli za international, watoto wetu sisi wende darasa moja watoto 70, 80, alafu utucheke. Wallahi thumma wallahi, wewe ni katika watu wa motoni. Wala usijidanganye, swali upindukie, Wewe ni katika watu wa motoni, kwa sababu huwezi kutulipa Wazanzibari wote pesa ulizotuibia. Utatulipaje? Hata hiyo siku ya Kiyama ukiambiwa basi walipe, Shahrani aje na hakusamei, kwa sababu wakati huo hakuna kusameheana hivyo. Kila mtu anataka maksi yake, anaamini ndio inampeleka. Ushafahamu? Atadiruna manil muflis. Ikumbuke vizuri hadithi hiyo, eh? Kuna watu watakuja kufilisika siku ya Kiyama, wameswali sana, wamehiji sana, walifunga sana, lakini akala mali hadha washatama hadha wadharaba hadha. Basi siku ya Kiyama aliyetukanwa ataitwa, aliyepigwa ataitwa, aliyechukuliwa mali yake ataitwa. Ibada zenyewe, funga zako na hija zote zitamaliza. Mwisho mijidhambi ya wale uliowadhulumu utatupiwa wewe. Tunafahamiana jamani, eh? Hiyo ni jambo la tatu, wa addu idha utumintum. Jambo la nne, wahfadhu furujakum. Hapo napo mtihani. Wahfadhu furujakum, zihifadhini tupu zenu, zihifadhini tupu zenu. Atakayechukua dhamana kwa Bwana Mtume kwamba ataihifadhi tupu yake, huyo min ashabil janna. Aya gani zile zilizokusanya zikizungumza watu kuzihifadhi tupu zao? Alafu Allah akasema illa ala azwajihim au ma malakati aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Lakini faman ibtagha waraa dhalika, atakayetaka kukidhi shahawa kinyume na mkewe, kinyume na mtumwa wake, faulaika humul adun, hao watakuwa wamepindukia mipaka aliyoiweka Allah kwa ajili ya kukidhi shahawa. Shahawa zake mtu azimalizie kwa mkewe. Kama mmoja hatoshi, jitahidi upate wa pili. Kama wawili bado, jitahidi upate watatu. Kuna wengine masha Allah wazima sana, mke mmoja hatoshi. Umefahamu eh? Watu wengine katika kila siku akitaka kulala kwanza apate daku, umefahamu? Na wakati akisha kurudi msikitini swala ya asubuhi vile vile asalimiwe. Sasa wakati mwingine wanawake wengine nguvu hizo hawana, ongeza wa pili, ongeza watatu, wanne. Ukiwakamilisha huna tena nguvu za kuwazidi wanne kwa wakati mmoja. Ndivyo alivyotuelekeza Allah subhana. Umefahamu eh? Kwa hivyo wahfadhu furujakum. Vile vile Mtume anasema waghudhu absarakum, inamisheni macho. Haya macho haya ndiyo silaha ya shetani eh? Ikiwa unayanyanyua nyanyua, ukipita humo barabarani, vipedo vilivyoenea siku hizi, habari zake zitakuwa kubwa, unaweza ukaganda mahala. Macho ndiyo yatakayokushawishi, hujaona vizuri, rudia tena. Ukiona itakwambia kuona kuna faida gani? Si angalau ungeshika. Ukishika yatakwambia tena, ndo umepata ladha gani? Si lazima angalau ungekutana naye mpaka ikufikishe katika hilaki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, wainamishe macho yao, wazihifadhi tupu zao. Mungu kupitia mtume wake anatutaka tumpe dhamana hiyo eh? Waghudhu absarakum wakufu aidiakum, izuieni na mikono yenu, asipigwe mtu bila ya sababu. Jamani, kupiga dhulma, asipigwe mtu tu ikawa mtu anapigwa kama pweza. Tumuogope Allah. Katika maneno makubwa yaliyokuja katika hadithi muttafaqun alaihi, Mtume anasema swimfani min ahli nnar, Makundi mawili ya watu wa motoni, wala usipate tabu. Akalitaja kundi la pili au kundi la kwanza, akasema rijalun, kutakuja watu huko fi aidihim asiyatun, katika mikono yao watakuwa wanatembea na virungu, bakora, yadhiribuna nnasa, watakuwa wakiwapiga watu bure bure tu. Hawa la yadkhuluna aljannata, Mtume anasema hao hawaingii peponi, wala yajiduna rihaha, hata harfu ya pepo hawaipati. Wa inna rihaha, na harfu ya pepo, latujadu min masirati 500 am, inapatikana umbali wa miaka 500 kutoka ilipo pepo mpaka inakofika harfu yake. Hao hata harfu hawatainusa. Kundi la pili, wale nisaun kasiyatun ariya, wanawake wanaotembea uchi, na wao hawataingia peponi abadan asilan. Haya ndiyo makundi sita au mafungu sita ambayo Mtume ametutaka tumpe dhamana. Tukiyakamata haya, na yeye Mtume anatuhakikishia sisi min ashabil janna. Rawahu Ahmad wa Ibn Hibban wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Hadithi ni sahihi Waislam, hakuna shaka. Hadithi yetu inayofuata, wa an Saad ibn Sinani an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala taqabbalu li sita, nipokeleeni au nikubalieni mambo sita muyabebe. Na waombeni ummati wangu, nikubalieni mambo sita tu. Ataqabbalu lakum biljanna, mimi nachukua dhamana kwenu, mtakwenda peponi. Sawa kama iliyopita hiyo Idha hadatha ahadukum fala yakdhibu, akizungumza mmoja wenu asiseme uongo. Wa idha waada fala yukhlif, akiweka ahadi asiende kinyume. Wa idha utumina fala yakhun, akiaminiwa asifanye khiana. Ghullu absarakum, inamisheni macho yenu. Wakaffau aidiakum, zuieni mikono yenu. Wahfadhu furujakum, zihifadhini tupu zenu. Rawahu Abu Ya'la wal Hakim wa qala sahihul isnadi. Wa kharaja at-Tabarani, Imamu Tabarani ametoa hadithi katika mujamu wake biisnadihi, kwa sanadi yake, an Abdirrahman ibn al-Harith an Abi Qiradi As-Sulami radhiyallahu anhu qal, anasema kunna inda nabii, sisi tulikuwapo mbele za Bwana Mtume. Fadaa bitahurin, akaagiza aletewe maji yake ya kutilia udhu. Faghamasa yadahu, akaingiza mkono wake katika kile chombo ambacho yamo maji ya kutawadhia. Fatawadhaa, akatia udhu Bwana Mtume. Fatabaanahu, tukamfuata Bwana Mtume katika hilo. Alafu fahasaunahu, tukawa Bwana Mtume tunamwagia yale maji. Baada ya kumuona Mtume mwenyewe ndo ameingiza mkono, tukawa tunamwagia. Faqala nabiyu ma hamalakum ala fi'latikum au ala ma faaltum, kitu gani nyinyi kimewapelekea mufanye hili mlilolifanya? Anawauliza nini madhumuni yenu ya kufanya hivi mlivyofanya? Kulna, tukasema hubba Allahi wa rasuli, hatufanyi hivi kwa jambo jingine isipokuwa ni kwa ajili ya mapenzi ya Allah. Tunampenda Mwenyezi Mungu, tunampenda mtume wake, na Allah ametuambia in kuntum tuhibbuna Allaha Fattabiuni yuhibbukumullah. Kwa hivyo tumefanya hivi ya Rasulallahi, tunampenda Mwenyezi Mungu na mtume. Umefahamu eh? Qala, mtume akawaambia, fa in ahababtum, ikiwa mtapenda, an yuhibbakumullah, awapende nyinyi Mwenyezi Mungu. Kama mnapenda Mwenyezi Mungu awapende. Sikiliza vizuri hapo eh? Kama unapenda Mwenyezi Mungu akupende, wa rasuluhu, na kama unapenda mtume wake akupende, faaddu idha utumintum, njia ya kupata mapenzi ya Allah kuwa waaminifu. Uliaminiwa, kile ulichoaminiwa ukitekeleze. Sawa? Tumekupa pesa, nenda ukanunue magari Japani. Umefahamu eh? Sio tumekwenda kukutajirisha. Zile pesa sio za babako wala sio pesa za mjomba wako. Zile pesa za watu wanyonge, wamechangia katika kodi. Wakipita barabarani wanatoa kodi, wakinunua sukari wanatoa kodi. Zile pesa wametoa Wazanzibari wote. Ukenda ukafanya ujanja huko, gari la milioni 5 kwa mfano, ukaja ukatwambia milioni 7, elewa moto unakungoja. Leo utajenga nyumba ya ghorofa kwa mwezi mmoja, lakini wallahi jumba hilo elewa ni katika mashimo ya moto wa Jahannam. Na leo utakula vizuri unavyojiona, lakini elewa kiuhalisia unakula makaa ya moto. Ma yaakuluna fi butunihim illa nnara wasa yaslauna saira, ndio watauingia moto. Kwa hivyo kama tumekuamini, katununulie kitu fulani, kakinunue kwa bei kilichouzwa sokoni. Mtu yoyote anayefanya vizuri, Mungu kama hakupewa zawadi na wanadamu atampa Mungu. Umefahamu eh? Sio lazima utuibie, we rejesha zile pesa zilizobaki. Jamani, ilikuwa labda tulikisia gari 10, lakini alhamdulillah tumepata gari 15. Uone kama usipate zawadi. Ushafahamu eh? Tunazungumza hivi, wakati mwingine watu wanaona kama labda pengine tunaonea choyo kidogo. Wallahi wala hatuwaonei choyo, shahidi Mungu kabisa. Tunawataka wenzetu waokoke na moto wa Jahannam, na Mtume anatuambia la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kuna maneno mengine tukiyasema huwa yanaonekana mboni anasema maneno haya, haya ndiyo maneno ya kusema. Kuna watu walinyamaza sana mpaka wakadhani kwamba kuna watu haya mawaidha ya Mungu wao hayawahusu, wakadhani hivyo, na ndio maana wakawa wanakasirika sana ikiwa yanasemwa mawaidha yakawagusa watu fulani. Hapana, katika upande wa mawaidha ya dini, hata wewe unaishi mbinguni, maadamu ni kiumbe wa Allah, mawaidha hayo yanakuhusu. Cheo chako kitabaki pale pale, utajiri wako utabaki pale pale, lakini na Mwenyezi Mungu anakwambia umtii yeye. Sijui tunafahamiana? Tayeb. Fa idha ahababtum, kama mnapenda, an yuhibbakumullahu wa rasulu, awapende Mwenyezi Mungu na mtume wake, faaddu, tekelezeni, idha utumintum, wasduqu, semeni kweli, idha haddathtum, mnapozungumza, wa ahsinu jiwara man jawarakum, alafu ishini na majirani zenu wale mtakaokuwa majirani zenu. Isiwe jirani yako anapata tabu, shida, mpaka anatamani lau kibanda chake anaweza kuking'oa, angeliking'oa Kwa domo lako au domo la ahali wako au fujo za watoto wako. Jitahidi sana jirani yako isiwe anajuta kujenga kibanda chake jirani yako wewe. Jitahidi sana sana kabisa. Na kama una uwezo, ukinunua samaki usimnukishe harufu tu, umefahamu eh? Panga kama kwamba na nyumba ile ni ya kwako, isipokuwa ukitaka kupeleka pale usipeleke kwa ahali wake, mpe yule mume mwenye nyumba mwenyewe, ili akiingia ndani aingie na heshima kama wale samaki kanunua yeye. Usije ukapeleka wewe samaki mnene, ikafika wanawake wenyewe unawajua, nyumba hii hatuli samaki mnene mpaka jirani atuletee. Ushamshushia hadhi. Mpe mwenyewe, mwambie bwana maalim, nilikwenda pwani mie, tumepata vidagaa hivi, na wewe wapelekee watoto. Husnul jiwar. Ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Jibril hakuacha kunihusia kuhusu haki ya jirani mpaka nikawa naamini kwamba kama nitakufa jirani atakuwa na fungu la kurithi kwa jirani yake. Nilifikiria itafikia hivyo kwa nafasi ya jirani. Vyovyote itakavyokuwa, ujue tatizo linapotokea, mtu wa kwanza wa kukukimbilia ni jirani yako. Usifikiri simu inaweza kukusaidia wakati mwingine. Unaweza ukaanguka maradhi, simu iko hapo, kuinyanyua huwezi, zile namba huzioni. Ushafahamu eh? Kwa hivyo jirani, Allah Allah, jirani. Tayib, hayo ni mambo ambayo Mtume ametuambia kama munataka mapenzi zaidi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, shikamaneni na mambo hayo. Tayib, tumalizie hadithi zetu mbili. Ya kwanza, an Abdillah ibn Amri radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala arba'un, mambo manne, idha kunna fik, utakapokuwa nayo mambo manne ukiwa nayo, fala alaika ma fata minad dunia, usiwe na sababu ya kuwa na huzuni kwa vile vitakavyokukosa katika dunia. Vitu vinne Mungu akikukirimu ukawa navyo hapa duniani, kitakachokukosa kingine chochote ni upuuzi mtupu. Shafahamu? Ntarudia mpaka ufahamu hiyo hadithi. Fala alaika ma fata minad dunia. Jambo la kwanza katika dunia hii, Mungu akikuneemesha kuwa na sifa ya hifdhu amanati, ya kuhifadhi amana ya watu eh? Akikukirimu neema hiyo ya kwanza hiyo. Jambo la pili, wasidiku hadithin, Mungu akikukirimu kuwa mkweli katika mazungumzo yako. Wa husnu khaliqatin, Mungu akakupamba na tabia njema. Wa ifatu fi tu'matin, alafu Mungu akakupa kinaa. Mambo ya kula kula, unajua kuna watu wanafedheheka sana katika kula eh? Yaani kuna watu wengine wewe hawana aibu katika kula, basi umwalike tena katika shughuli yako huyo, utakoma. Umefahamu bwana? Atakaa barazani yale yashamaliza sahani watu wanne, jamani, sahani watu wanne, atasema elimu haijabaki huko. Utakwenda kugonga gonga, si unamuonea haya rafiki yako bwana Mmanga, unamletea sahani nyingine pale, atafagia, alafu anakuja kukuaga tena, mwalimu, nataka kukuondoka mimi. Kuna chochote cha watoto? Mimi nimekualika uko nzima, si ningekwambia uje na ahali wako na watoto wako. Hizi tabia watu wengi wanazo sana, si tabia nzuri. Mtu akiamua mwenyewe baada ya kula nisubiri, shafahamu eh? Maana yake huyo kashajua anacho, lakini we sasa inakuwa kero, wageni hajamaliza, we ushakuwa unataka kuondoka, alafu unamlazimisha na mfuko wangu, nenda Tausi eh? Nenda Tausi ukatiliwe mfukoni bure. Si tabia nzuri eh?
Mtu lazima awe na kinaa. Wakati mwingine kitu unaweza nafsi yako inakitaka, mtu anakupa, lakini kinaishi nafsi yako. Asante bwana, nashukuru bwana, alhamdulillah, nashukuru sana, asante sana shekhe bwana, siku ingine inshallah. Kumbe unakitaka hapo, vile vile unaiadabisha nafsi yako. Sio nafsi ikupelekeshe tu, wewe ikupelekeshe tu, hapana. Siku ingine kataa kula hali ya kuwa unataka kula. Siku ingine chakula kipo ndani, lala na njaa maksudi. Usharudi huko, nafsi yako inakwambia sasa, leo si ndio ulinunua nyama ya maini, mama watoto kashaipika vizuri, ushafahamu eh? Alafu ikifika pale anambia mimi leo mke wangu sitaki kula, leo nimeshiba leo. Hapana, unaikomesha nafsi, ushafahamu? Sio kila wakati tu eh? Tumefahamiana hivyo jamani eh? Mambo hayo mangapi hayo? Manne. Rawahu Abu Ahmadu wa Tabarani biisnadin hasan. Wa taqaddama fi husni lkhuluqi, imeshatangulia katika mlango wa tabia njema hadithu Abi Umama, ile hadithi ya Abi Umama qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema katika hadithi hiyo, ana zaimun bibaitin fi rabdhil janna, nachukua dhamana kwamba mtu atapata nyumba maeneo ya pembeni pembeni ya pepo, liman taraka almiraa, kwa yule mtu ambaye ataacha tabia za kushindana shindana, wa in kana muhiqa, hata kama yeye yuko katika haki, maadamu anayeshindana naye amekusudia kushindana tu, kama ilivyo elimu za leo, ni bora wewe kuacha kushindana naye. Umefahamu eh? Anapata nyumba wapi? Maeneo ya pembeni ya pepo. Alafu wabibaitin, nachukua dhamana atapata pepo Muislamu, fi wasatil janna, nyumba iliyo katikati ya pepo, liman taraka alkadhiba, kwa mtu ambaye ataacha kusema uongo, wa in kana maziha, hata kama yuko katika kufanya mzaha eh? Hata mzaha hauruhusiwi kusema uongo. Mtume anasifiwa, wakana yamzahu wala yaqulu illa haqqan yuhibbuhu Allahu ta'ala wa yardahu. Mizaha Mtume kama mwanadamu alikuwa anafanya, lakini mizaha yake alikuwa anasema maneno ya kweli. Shafahamu eh? Tayib. Alafu wabibaitin, namchukulia dhamana Muislamu atapata nyumba fi a'la aljanna, juu kabisa ya pepo, liman hasuna khuluquhu au hasana khulqahu, kwa mtu ambaye atazifanya njema tabia zake. Sasa ile hadithi ya mwanzo, yale mambo manne, jambo la kwanza hifdhu amana, jambo la pili sidiqu hadithin, jambo la tatu husnu khaliqa, jambo la nne ifatu fi tuuma. Hapa hata kama utakosa uwaziri, hata kama utakosa ubunge, hata kama utakosa ukuu wa mkoa, hata kama utakosa mamali, hata kama utakosa utajiri, hata kama utakosa majumba, madamu Mungu kakupa vitu vinne hivi, nyanyua mikono, sema alhamdulillah. Umefahamu eh? Kwa maelezo ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam eh? Na hadithi hiyo ni sahihi pia. Na hadithi yetu ya mwisho, wa an Mansur ibn al-Mu'tamir qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taharru sidqa wa in ra'aytum anna alhalakata fihi fa inna fihi an-najat. Mtume anasema katika maisha yenu yote chagueni ukweli, chagueni ukweli. Taharru sidqa, jipambeni na mchague ukweli, semeni kweli. Wa in raaitum, hata kama mtaona anna alhalakata fihi, kule kusema kweli ndani yake kutapelekea wewe kuuawa. Anna alhalakata fihi, nikisema kweli hapa mie si mzima, nimekufa. Mtume anasema sema hivyo hivyo kweli. Kwa nini?
Fa inna fihi najata, siku zote katika kusema kweli kuna kuokoka. Unaweza ukaona hapa nikisema ukweli ndio sitoki tena, basi hapo pa kusema ukweli ndipo utakapookoka. Kwa hivyo Mtume anatutaka tujipambe na sifa ya kusema kweli. Kwa hivyo leo katika zile abwab ambazo tumeanza nazo katika mlango wa 14, abwabul adabi wa zuhudi wa ghairiha, tulianza na thawabu husnil khuluqi wa fadlihi, alafu tukaja katika mlango thawabu lhayai. Leo tumekuja mlango wa tatu, thawabu sidiqi. Ya Rabbi, tunakuomba kwa fadhila zako na kwa rehma zako utupambe na sifa za ukweli, utupambe na sifa za uaminifu, utupambe na sifa husnul khuluqi, utupambe na sifa na ifatu fi tuuma. Nasaluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.